Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Bwana wabariki, tunaweza kuketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nina amani ya Yesu, ameweza kunilinda, ameweza kunihifadhi na anazidi kunitendea mema. So I'm very happy to have Jesus in my soul. Praise the Lord. Na nikiwa na Yesu ninajua nitaenda mbele, nitasimama na nitaona akitenda mambo makubwa. Siku ya leo kuna ujumbe ambao Bwana ameweza kunipatia kwa kifupi tu, na kisha baadaye tutaweza kuendelea. Ya kwamba, haleluya, sema ya kwamba kuna watu wako hapa wamekuwa wakijitolea kwa mali yao, wamekuwa wakijitolea kwa kazi zao, wamekuwa wakijitolea kwa kazi za Mungu. Haleluya. Kuna watu wamekuwa si wachoyo kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wamekuwa wanajitolea. Kama wakati juzi nilisema mahali fulani, stima kama hii hata sijui ni nani analipaga, lakini kuna mtu analipaga. No andu moka makona thitima, ni mamenyerire kuona thitima. Kuna mtu anajitoleaga. Kuna watu wanaoshaga huko hawalipagwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapangaga hizi viti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuwa huko saa zote ni kutaka kujua kuko sawa mpaka kule kwa Sunday school. Kuna watu wamekuwa wakitoa mali yao na hawachokagi. Kuna watu wanafanyaga kazi hizi kama ni kulipwa watalipwa mwisho wa mwaka. Wanakipeagwa dividend. Lakini nimekuja kuwatangazia ya kwamba yeyote amekuwa mwaminifu na kazi ya Mungu tukimalizia hii mwaka asichoke, maana baraka zake zinakuja. Can I repeat again? Yeyote amekuwa akijitolea kwa sababu ya kazi ya Mungu, na yeye asichoke, angoje. Hii mwaka ikienda kuisha, naye Mungu atamkumbuka, atakuja kumulipa katika jina la Yesu. Sababu hakuna kazi unaweza kuifanya ya bure. Haleluya. Yesu aliambia wanafunzi wake, si kwamba mtanitafuta bure, kuna uzima wa milele na kuna marupurupu iko katikati kabla mufike mbinguni. Kuna marupurupu iko mingi sana. Haleluya. That's why tunaweza sema pokea baraka za Bwana, unapokea. Unaweza sema Mungu akuinue, unainuliwa. Kuna mambo Mungu ataanza kukufungulia ifunguke, kwa sababu tukimalizia mwaka Mungu naye atakuja atakusimamisha tena. Undu wothe waneka, jambo lolote ambao umekuwa ukifanya na uchokagi, hata watu wakikwambia kwani wewe ndiye nani, endelea kuifanya, kwa sababu mwenye kulipa wewe anasema niko karibu kuja kukulipa. Wathani agocwo, wathani akumio. Kwa sababu kuna kazi nyingi tunajitoleaga ona gukaga kanitha na gutire kunoga. Haleluya. Kwendaga mashirika na uchoki. Siku ya Tuesday uko hapa, kule andu mataga ndoka no nginya ndiona ng'ania. Lazima nitaona mtu fulani, lazima nitaona mtu fulani. Wale ambao hawachokagi, Mungu aliniambia nikwambie, endelea hivyo. Mwaka ikienda kuisha, kama vile Biblia inasema, eti afadhali mwisho wa jambo kuliko mwaka ikienda kuisha. Kuna watu watalia machozi Mungu akija kuwalipa katika jina la Yesu. Atakuja kutusangaza, kwa sababu akiamua ameamua kubariki, ameamua kuinua, ameamua kutengeneza, ameamua kutoa katika mitego, ameamua. Haleluya. Ameamua kuinua wale wanyonge na wale ambao wamesukumwa. Unajua hata hii ulimi inasukumaga watu sana. Ninaweza ongea maneno nijifanye mzuri sana, kumbe kuna mtu nimeharibu. Unaweza tembelea mtu mahali Mkiongea umukwase bila kujua. Lakini wale ambao wamekuwa wakisimama na kazi ya Mungu na bila kuchoka, Mungu aliniambia kwamba tugojee, anakuja kufanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ujumbe nilipewa jana usiku. Hiyo ingine ya asubuhi nilikuwa kama siku tatu zinakwisha. Lakini hii ya kuanzia jana, Mungu aliona tukitubu atakuja kutubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika Zaburi 23, the book of Psalms 23, inasema kwamba 23, Psalms 23 verse 1 inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nirudie. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Biblia inasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Ongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani Bwana ndiye mchungaji wangu na sitaweza kupungukiwa na kitu, maana yeye akikaa nami sitaweza kuogopa. Haleluya! Maana nikiogopa na nina mchungaji ambaye ni Bwana wa majeshi, sitaweza kwenda mbali, kwa sababu waoga hawaendagi mbali. Wale ambao wanajua na mtumaini ya huyu Mungu, nimekuja kuwatangazia siku ya leo, ikiwa Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa. Kabla hii mwaka ipite, kabla hii mwaka iishe, hautapungukiwa. Haleluya! Utapata chochote unahitaji, kwa sababu yeye anasema kwamba atatulisha kando ya majani mabichi. Haleluya, haleluya. Ikiwa hii ni mto na hii ni majani pande hii na pande hii, ni kumaanisha unakula kisha baadaye unakunywa maji. Mwathani arogocwo. Na wakati yule atakuwa akikuchunga usiku na mchana, anakuchunga wewe ambao unanitazama. Nimekuja nikuambie, Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa. Haleluya! Na hii mwaka ni mwaka wako. Wewe ambao unaningonjea nikuambie, ninakuja nikuambie, Bwana akiwa mchungaji usiogope. Si wakati wa kukopa, ni wakati tutaanza kukopwa sisi. Haleluya! Watu watatafuta kutoka kwetu, wakitaka kitu watabisha kwetu, tuwasaidie. Haleluya! Maana yeye ni mwaminifu, yeye ni wa ajabu. Anasema kuisha imekwisha, shida zote zinakwisha. Mundu no andore arigwo ati niki pastor arauga. Kama una imani pigia Bwana Yesu makofi, maana ni wewe ninanenea. Tokuhunjia ndirahunjia tu tafadhali, tokuhunjia ndirahunjia tu, lakini najua kwamba Jehova ari mũrĩithi wakwa, sitapungukiwa na sitakosa, kwa sababu nikimuita juu niko na yeye, relationship yangu na yeye iko sawa. Nikimuita atakuwa kiitika, nikibisha atanifungulia. Haleluya! Nikihitaji ako hapo, nikiwa nataka jambo yeye yako hapo. Hivyo sitaogopa because yeye yako pamoja nami.
Ni kumaanisha kwamba fimbo yoyote ambayo inaweza kuinuliwa juu ya maisha yangu haitaniona, haitaniguza, haitanigonga, maana mchungaji wangu ananitazama, ananiangalia, ananilinda. Haleluya! Ikiwa ni mwezi wa 11, ninasikia kumwambia Bwana, ninataka kukaa na wewe, nataka niishi na wewe, nataka nikufuate. Nikimaliza hii mwaka nimalize vizuri na wewe. Na maana unakuja kutia watu taji, kuwatia defe kwa sababu ya kazi ya mwaka hii yote. Nitawekwa kazi gani? Ninafaa kusimama na kusema enough is enough is, maana akiamua ameamua. Kuna mahali pengine nataka tusome. Kuna mahali nataka tusome. Nataka tusome Habakuki. Habakuk. Habakuk. Dennis, ukipata utaweza kunisomea Habakuk 2. Habakuk 2 soma. Habakuk 2 anzia 1.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ate mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
nitaangalia nione vile ataniambia.
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. 2. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Atea. 3.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
We.
Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Aliye na ya Kikuyu atusomee. Nani yako na ya Kikuyu atusomee? Wa Kiingereza tusomee kwanza, wa Kikuyu wakitafuta walikuwa wanaangalia ni wapi. Nani yako na ya Kiingereza tusomee? Mtu anajitoaga tu haraka gwathika ona rua no wina githome tu Dennis. Kama tuna githungu.
Inasema, I will stand my watch and set myself on the rampart and watch to see what he will say to me and what I will answer when I am corrected. The Lord answered me and said, Write the vision and make it plain on tablets, that he may learn who read it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry.
We. Nani amepata ya Kikuyu atusomee? Mama Shiko siku hizi uko na hiyo ya Kikuyu ilienda wapi? Haya, iko umepata? Haya, soma, hebu soma, mpe microphone. Pelekea ya haraka haraka. Habakuk 2 kuanzia 1 mpaka 3. Hebu sikilizeni tafadhali.
Niĩ-rĩ, nĩ kũrũgama ngarũgama handũ hakwa ha kũrangĩra, njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ, o kĩrĩa kĩ hinya mũno, ndĩrorere o ndĩiguĩte, nĩgetha menye ũhoro ũrĩa ekũnjarĩria, o na menye ũrĩa ngũmũcokeria ũhoro-inĩ ũcio watũmaga ndĩmũkaĩre.
Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma ona magĩteng'era. Nĩ ũndũ-rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio, narĩo ihinda rĩu nĩrĩhĩkĩte rĩkinye, naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja. Ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno, nĩgĩkahingio-rĩ, wee gĩta gũkirĩrĩria ũgĩeterere, nĩ ũndũ ti-itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatigĩrio.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu huko kweli ama ni mambati mnaongea ni mimi sisikii? Bwana asifiwe. At least. Hapa Biblia inatuambia kwamba Bwana akaniambia simama, na yeye akasimama kwa ukuta ili asikie vile ataambiwa. Na Mungu akakuja akamwambia, sikiliza nikuambie, andika na namba kubwa ambazo zitasomeka. Haleluya. Maono ulio nayo na yale mambo uko nayo, andika na namba kubwa, ili hata mwenye atakuja kama anakimbia, haleluya, atasoma tu, hata kama hakuwa na haja na wewe, na maana maneno inaonekana vizuri, wewe andika tu, kwa sababu yale mambo uko nayo ni mingi na umekuwa ukiyaombea, iandike tu hivi kwamba hata kama mtu anakuja kama anakimbia, haleluya, Bwana asifiwe, ataweza kuona hiyo maandishi umeandika, ili Mungu aione, maana akiona itaeleweka. Wanajaribu kujifunga kula na kunywa ili waweze kuombea mambo yale. Mengine ni mambo ambayo ni mazito katika maisha yako, labda ni kazi, labda ni mwito, labda kuna maombi uliomba siku miaka uria wari tene na vile ulitaka. Kuna wakati mimi nilikuwa nasema samani, wakati nitaweza kuona watoto wangu ni wakubwa, ningetaka hivi na hivi vile nilisema. Na juzi wakati nilikuwa nafikiria mambo ya watoto wangu ni wakubwa, sababu ikiwa last born ni huyu, si watoto ni wakubwa. Na nikaanza kumkumbusha Bwana, na wakati nilikuwa namkumbusha alinipatia hiyo maneno, niandike na namba kubwa, kwa sababu yeye atakuja na hatakosa kukuja. Wenegoka na ndeguikara. Haleluya. Yale nimekuwa nikitaka nimwambie yeye aelewe, nimwambie yeye ajue, nimkumbushe yeye hata kama hawezi. Mimi nilikuwa nasema samani, wakati nitaweza kuona watoto wangu ni wakubwa, ningetaka hivi na hivi vile nilisema. Na juzi wakati nilikuwa nafikiria mambo ya watoto wangu ni wakubwa, sababu ikiwa last born ni huyu, si watoto ni wakubwa. Na nikaanza kumkumbusha Bwana, na wakati nilikuwa namkumbusha alinipatia hiyo maneno, niandike na namba kubwa, kwa sababu yeye atakuja na hatakosa kukuja. Wenegoka na ndeguikara. Haleluya. Yale nimekuwa nikitaka nimwambie yeye aelewe, nimwambie yeye ajue, nimkumbushe yeye hata kama hawezi sahau, niandike na namba kubwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu anasema kwamba hiyo maono ninayo, wakati inafika, hata kama inaonekana inakaa sana miaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimejaribu kuyaombea, Hata kama nimejaribu kuambia watu waniombee, hata kama nimejaribu kupanga haipangiki, inapanguka. Haleluya. Nimwambie yeye, ananiambia Ng'ang'a, usiogope, andika tena hiyo maono uliyo nayo, hata kama inaonekana imekaa mpaka miaka inasonga, ninakuja mimi nikiwa Mungu. Haleluya. Na nitatimiza yale nilikuambia ya kwamba nitatimiza. Haleluya. Na mimi namngojea Mungu ili akuje anitendee. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ati ona kĩoneki gĩaikara. Kwĩ mũndũ ũrandora akauga atĩrĩrĩ, sasa pastor unasema aje? Unajua ni miaka ngapi vile nilitakaga kukaa maisha yangu nilitakaga ikae. Pastor, unajua vile nilikuwa na mpango kubwa. Pastor, unafahamu vile tulikuwa tumekubaliana mpaka home. Unajua vile kazi hiyo yangu vile nilikuwa nimeipangia. Na hii mwaka inaisha. Ananiambia nikwambie, ona kĩoneki gĩaikara. Haleluya. Nĩgĩgũka gwĩka atĩa? Gũkinyanĩra. Tunaona kama miaka imeenda mingi. Nĩguo. Tunaona kama tumejaribu mpaka mambo inasimama. Nĩguo. No korwo kĩoneki nĩgĩikarĩte no gĩgũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wendaga Ngai akũhingĩrie, ithe wa Susan, God will come na atatenda. Haleluya. Na kabla tuingie mwaka mwingine, kuna watu watakuwa na ushuhuda mpya. Haya, kama mimi ni wewe ningesema amen. Singenyamaza na niangalie, hapana, ningesema amen. Ninataka nirudie niseme, kabla tuingie mwaka mwingine, si ni miezi mbili imebaki? Kabla tuingie mwaka mwingine, kuna watu watatoa ushuhuda na waseme Mungu amenikumbuka. Kuna watu watasema ni kweli imetendeka. Hii ujumbe nilipewa nikwambie tangu jana, aje onokorwo kĩoneki nĩgĩikarĩte mũno nĩgĩgũkinyanĩra. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau? Ni jambo gani hiyo imekwama? Ni jambo gani hiyo unaona kama ni mzito? Nĩkĩ wĩriragĩria? Ni maisha gani unatakaga? Ni nini unataka Mungu akufanyie? What is that ambaye imekulemea? Hata kama imekawia, itatimia. And soon and very soon utachukua wimbo juu na ndarama kama Miriamu na uimbe wimbo. Onoko nĩ ũikarĩte miaka mĩingĩ na niona maũta marũgamĩte, labda ni kazi yako imeharibika, itafufuka ukikubali kujiconnect na Mungu vyema. Onokorwo kĩoneki nĩ gĩikarĩte mũno, onokorwo wĩra ũcio nĩũrona ta ũikarĩte mũno na haisimami, Mungu atakuja kuisimamisha katika jina la Yesu. Mwingine anataka kibali katika ofisi, mwingine anataka kibali katika familia yake, mwingine anataka kibali mahali anafanya kazi, mwingine ni wengine walinyang'anywa shamba zao. Onongorwo kĩoneki nĩgĩikarĩte nĩgĩgũka gũkinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ile maono unayo, unaona kama imekaa, umeomba, umejaribu, wengine hata wametoa sadaka ili itimie, lakini unaona imekuwa bado. Mungu anasema bado ninakuja. Hallelujah. I am still coming. Ambia jirani yako Mungu anakuja. Mwambie jipe moyo. Hallelujah. Mungu anakuja kutusimamisha. Hayo mambo umejaribu imekwama. Hey, hey. Hiyo mambo ambayo umejaribu kuiombea inashindikana. Ũguo ona mbura yaitĩka, hivi ndivyo baraka zitaingia. Haleluya. Mungu akiamua kuingia, haangaliagi giza, haangaliagi mlima, anaingiaga vwa. Watu wanashangaa, he he, nĩ atĩa ndaigua, nĩ atĩa ndona.
Ũcio nĩ ng'ania kweli. Ona gĩaikara Ngai agoka a surprise wale ambao wanakuonaga ukiwa chini. Arĩa monaga wĩ wa kĩrathi gĩa thĩ, arĩa monaga ta ũtangĩrũgama, arĩa monaga ta ũtangĩhumba wega, ona kĩoneki gĩaikara no kĩrakinyanĩra. Soon and very soon kĩoneki kĩu wĩ nakĩo nĩ kĩroka gũkinyanĩra. Hata kama wameongea, hata kama wamepanga, tiga kũmaka nĩ ũrĩa makũroraga ũru, tiga kũmaka nĩ ũrĩa maragia, hata majirani wako, kĩoneki kĩu ona gĩaikara, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩona itinga rĩagera hau na rĩthondeke barabara, nĩwe ũrathondekerwo barabara na nĩgetha ũgerage hau na ngari yaku. Ti atĩ gĩtinga gĩoka nĩ ũndũ wa majirani, kĩoneki kĩu warĩ nakĩo nĩkĩo Ngai arenda gũkinyanĩria. Hallelujah to the highest. Anasema ya kwamba kĩoneki kĩu gĩa ciana citige kũnyua njohi, citige kũnyua bangi, ona gĩaikara marĩũka maturie maru, mam, nisamehe, sitakunywa tena. Haleluya. Wengine watakuwa mapasta. Hey, hey. Biblia inasema ya kwamba hiyo kazi iliwekwa kufuli na shaitani. Malaika wa Mungu anatumwa akuje na funguo ingine ili afungue hiyo mlango shaitani alifunga katika maisha yako, hata kama imekaa sana. Ngai nĩaroka gũkinyanĩria. Mungu anakuja kutimiza tena. Kuna wengine hapa ni wahubiri wakubwa hata kuliko mimi. Wengine wamekufinyilia, wengine wamekuombea maombi baya ili usiendelee mbele. I have come to you today na nikwambia ya kwamba Ngai nĩaratumana. Mungu anatumana tena. Kuna mtu anatumwa kwa sababu yako, wanatolewa kila kona kwa sababu yako. Media zitakuja zikuangalie, watu wa view sasa. Haleluya! Watu wa TikTok, watu wa Facebook watakuja na kamera zao wakuangalie, eti ni huyu, eti tunasikia huyu. Bwana asifiwe. Eti tumesikia ni Mama Jabi, tumesikia ni Mama Nyambura, ũrĩa tuonaga kanitha ka mabati. Haleluya! Yeye akiamua ameamua. Hey, hey. Ona kĩoneki gĩaikara, tiga gwĩkũnja, ambĩrĩria gwĩtambũrũkia na kwĩra Ngai ndĩ haha. Mwimbaji alisema kwamba mwaka huu usipite kabla Baba hujanitendea. Hii mwaka, mimi kama niwe ningesema niseme hii mwaka kabla iishe, ni mimi ninataka nikumbukwe. Haleluya! Hii mwaka Bwana imebakia miezi 2, na wewe huonagi mlima, wewe huonagi giza, ukija kubariki. Hey, hey. Ninakuomba Bwana, hii mwaka isipite kabla sijaona maono yangu ili ambao ulinionyesha. Ye. Ekae Ngai we mwega atia. Unatuambia siku hii ya kwanza katika hii mwezi, siku ya pili, Sunday ya kwanza, ya kwamba utakuja kutenda. Salimia watu wawili watatu, waambie mimi napokea. Mwambie mimi napokea. Mwambie this is my message. Mwambie hii ni ujumbe wangu. Siku ya hey, kakotara kiaria tora mugeithio kirite. Mwambie hii ni ujumbe wangu. Ona kioneki gĩa ikara, si mwambie ona kioneki gĩa ikara. Ndũmwĩre wega ũmũhutĩtie na moko komakire. Mwĩre ona kioneki gĩa ikara Dennis no gĩgũkinyanĩra. Hey, hey. Ni kweli tumeomba miaka nyingi, ni kweli tumetafutana miaka nyingi, lakini hata kama imekawia, malaika wa Bwana anakuja kutumwa na ataingia kwangu. Itherũ kwĩna mũrata. Geithia.
Woe moko nai ose. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Tumekumbukwa na Bwana. Tumekumbukwa na Bwana. Ngai nĩatũririkanĩte na njĩra nene, hata kama imekawia, yote ambayo nilitaka Bwana amenitendee katika hii mwaka, ameniambia nisiogope, hata kama nimengojea miaka mingi, inatimia hii mwaka. Shangilia Jehova. Hey! Inatimia, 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 hata kama imekaa. Ona angĩ magĩkuire ngoro, hata wengine walikufa moyo, wengine walikufa, lakini mwambie wateule, ujipe moyo, Bwana anakusudia. Dumwire, jipe moyo, Bwana anakusudia kutenda mema, anakuja kukumbuke, anakuja kuinumwire. Oh, ndwire ucio ũngĩ mũriganĩtie, Ngai nĩaroka gũgwĩka wega kabura mwaka ũyũ ũrĩke. Hey, kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Hey! Hallelujah! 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 Jesus! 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 Maroho yote ya kutufinyilia tunasema enough is. Ate mwaka inapita, ate inaisha mwaka kama tumejikuja tu hivi. Hapana. Wakati wa kuimba wimbo mpya inatengenezwa. Ni saizi tu watu wanakuona kwa hivyo. Ona ino thaa ici mũranyona hana ũguo. Tetera we Januari. Ngai. Ngai. He. Hallelujah. Rĩu andũ maragegio nĩ kotangĩgegio nĩwe. He he. Rĩu na ingĩheo copa rĩ, na we ndũnaheo rĩ, ndwĩtie yaku. Amen. Hata nikiletewa V8 na wewe hujaletewa, ni kweli unaweza furahia, ni sawa, lakini wewe hujapata. Unavaa na wewe kukilemu yako, kilemu ya itisha yako, na useme hiyo maono ninayo. Etiguo. Na wengine wanakuwa wanagojeka mwaka ikienda kuisha. Hiyo maroho tunatangaza inaondoka. Kuna wengine hawafurahiagi. Saa ile wengine wanafurahia, wanakuwa kitandani wamegojeka. Na mimi navunja hiyo maroho ya magonjwa na maradhi, naondoa kifo. Lazima tutamalizia vizuri na watoto wetu pamoja. Hey, na familia zetu tutamalizia vizuri katika jina la Yesu. Hey, hata kama tumekwama miaka nyingi, hii miezi mbili imebaki. Ninakuja kusema hii miezi mbili imebaki. Jehova anakuja kutenda jambo. He is about to do it again in the name of Jesus. Na akisema amesema. Kuna watu walishikana mikono, nisikie vizuri. Kuna watu walishikana mikono eti wewe usiendelee mbele. Wengine wakakuja wakaroga shamba yako, wengine wakasuguka nyumba yako wakairoga. Nimekuja tu watangazia kwamba hawatazunguka tena. Hiyo shamba yako haitazungukwa tena. Hiyo maneno walisema tunatangaza ni mkosa. Sema X. Sema ni X. Hii Disemba maroho ya kifo, sema ni X. Hallelujah. Maroho ma kũrigwo ũrĩa ũgwĩka, maroho ma gũkwama te no ũreheirwo kamũtu ka ngano. Ngai nĩ aratũmana. Hallelujah. Ninasikia kama naweza endelea sana, lakini nimekuja kukuambia kwamba ona kiona kingĩngĩka atĩa. Mwimbaji akasema mũrata ndũgakue ngoro. Taina ta wĩna ujasiri. Haya, tucokere rĩngĩ, tucokere rĩngĩ. Haya, 1 2 3. Na inyuĩ twambĩrĩrie rĩngĩ. Na ndũkaine ũguo. Aca, tũkũina mũrata ndũgakue ini Ona. Haleluya. Ati usikufe nini? Moyo. Hata kama unaona umekaa sana sana, ona na wamenyerire. Hata wengine wanakufa moyo mpaka anasema ha ndirendaga kurima ri ndiko harima reke njitage mahuti hau. Hapana, Mungu anakuja kutengeneza njia. Mahali ulitaka kujenga usikufe moyo, utajenga. Nirudie, ile biashara ulitaka isimame, usifunge kwanza. Usifunge hiyo biashara. Washa nirudie, usifunge hiyo biashara. Bwana asifiwe. Na usifukuze huyo mzee ama huyo mtoto ama huyo mama. Hapana, washa naye kwanza. Saidi atakuja kupiga magoti mbele yako. Utakumbuka ujumbe wa leo. Kaida ya duka yake ujumbe kama hakuna sababu. Haleluya. Ni lazima kuna mtu ambaye amejiuliza maswali. Hata wengine inafika Disemba, inafika hapa, anaanza kujiuliza, leo mpaka nguo hakuna. Sijui nitafanya nini. Hatuna kazi. Na wengine wanakumbuka deni zao kwenye ziko. Kuna mtu ako na 50 zangu mahali Nyeri, ukiwa hapa unakumbuka 50 bob. Mtu akiwa Nyeri ako na 50 bob zangu. Njuguna ni uririkanaga ũguo 50 bob. Ikifika hapa 50 zangu ziko mahali fulani. Wachana hiyo, Mungu amekuwekea na anakuja kutenda. Tuinue mikono mbele za Bwana. Tuinue mikono mbele za Bwana, tumwambie Bwana, niko tayari.